Waziri wa uchukuzi na miundo misingi aliyesimamishwa kazi kwa muda, Mhandisi Michael Kamau, ameiomba mahakama kuu kusitisha agizo lililotolewa na mahakama ya Milimani hapo jana kwamba afike kortini kujibu mashtaka ya kuwakwepa makachero wa tume ya ufisadi nchini, yani EACC. Wakili wake Paul Njuguna amedai EACC haina makamishna, kwa hivyo sio tume halali. Lofty Matambo na mchakato huo kwa kina.
Wakili wa waziri Michael Kamau, Paul Njuguna, amefika mbele ya Jaji Mumbi Ngugi ili kupinga agizo lililotolewa jana na hakimu mkuu wa mahakama ya Milimani Lawrence Mugambi kwamba waziri huyo aliyesimamishwa kazi kwa muda afike kortini kujibu mashtaka ya kuwachezea shere makachero wa tume ya EACC walipotaka kumkamata. Waziri Kamau anatuhumiwa kosa la kutumia vibaya mamlaka. Hata hivyo, Jaji Mumbi alipuuzilia mbali ombi hilo na kumwagiza Kamau kufika mahakamani kesho kama alivyoagizwa. Aidha, Jaji Mumbi amesema kwamba hatua ya kufika mahakamani ndiyo mwanzo wa utaratibu mwingine wowote kwenye masala ya kisheria. Wakili wa Kamau alidai kwamba mteja wake hawezi kufika mbele ya maafisa wa EACC kutokana na kile anachodai kutokuweko kwa makamishna hitajika baada ya mwenyekiti Mumo Matemu na naibu wake Irene Keino kujiuzulu. Anadai tume hiyo haina mamlaka tena kikatiba. Maafisa wa EACC walituma ombi jana mahakamani la kutaka kumwagiza Kamau kufika mahakamani kufuatia makachero wa EACC kuchezewa mchezo wa paka na panya na Kamau pale walipotaka kumkamata nyumbani kwake mtani Lavington.
Kwa hivyo yale ambao umetuhumiwa ni ya kweli ama ni ya uongo?
No comment. Kamau amekosekana nyumbani kwake huku simu yake ikisalia kuzimwa hadi jana. Hakimu mkuu wa mahakama ya Milimani jana alimwagiza Kamau kufika kortini kesho Alhamisi bila kukosa. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.